Kwa taarifa nilizozipata ni kuwa amejiua.
Hey, Mungu wangu.
Sasa Pweza, imekuwaje siku zote hizo umekaa na hii siri, na kwa nini ukumrudisha yule mtoto kwao?
Mwanangu mimi wale waliniletea dharau. Ninakumbuka ile siku nilienda na 10,000, walinitolea kapa kapa mwanangu. Wakaonelea wananiletea zesheni mwanangu, ndio maana nikasusa yule mtoto. Lakini kama baba siwezi kukubali mwanangu ananyanyasika kama vile. Inabidi nimstendie, lakini mimi siwezi kumrudisha kwa wale.
Yeah. Oh.
Pweza, unajua hiyo ni hatari sana. Leo kwa sababu yule mtoto unamuona ana afya imara nini, kila ukiamka unamuona analia, anatabasamu, lakini yapo matatizo ya mtoto ambayo siku moja yakimpata wewe itakugharimu sana. Ujue kuishi na mtoto ambaye umemuokota, tena hali ya kuwa unajua kabisa yule mtoto ni mtoto wa mazingira fulani, hiyo sawa sawa na kuishi nyara za serikali. Mshikaji wangu, unakosa kisheria. Mimi ninachokiona Pweza, kwa sababu wewe maisha yako ni ya ubalanju na ugaigai, una maisha ya walanti kusema labda utapata leo utapata kesho, wewe unaishi kwa ndoto tu. Mwenyezi Mungu ndo anaijalia shani na heri yetu. Mimi sidhani kama huyu mtoto anaweza akapata matunzo stahiki ukikaa naye wewe, kwa sababu kama hivyo umeona, wewe unamchukua mtoto unampeleka kwenye familia za watu mpaka unaleta migongano, mitafaruku isiyokuwa na tija wala msingi. Kwa hiyo mimi labda cha kukushauri tu, ukiwa kama mwanangu sana, sawa baba, wewe yule mtoto ni kumchukua kumrudisha kwa wahusika, kwa sababu ukizingatia pale Kibendu anaishi na mwanamke. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa yule mtoto kupata matunzo mazuri akiwa kule, tofauti na wewe eh?
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Jordan, hebu achana na hiyo simu kwanza tuongee. Bana, leo katika operation yangu kuna habari nimeisikia sio nzuri.
Taarifa gani hiyo?
Nimesikia kwamba Zatiti amejiua.
Zatiti amefariki?
Ndio.
Nini shida? Mbona ghafla sana?
Inawezekana kupotolewa kwa mtoto wake ndio maana akawa na msongo wa mawazo akapelekea kujiua.
Samani sana dadangu. Shemeji samani. Tumemkuta Kibendu?
Ndiyo, mmemkuta.
Samani sana. Tulikuwa na mazungumzo naye ya msingi sana. Kama inawezekana tunaomba tafadhali tuitie.
Sawa.
Mama, nakuomba usilie mama yangu.
Hakuna neno lolote la kunifariji kwa sasa mwanangu.
Najua unapitia machungu yasiyoelezeka kwa maneno, ila nakuomba usilie mama. Kwa muda huu inatupaswa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, faraja na subira kwenye kipindi hiki kigumu tunachopitia. Nakuomba sana mama yangu.
Kai, kitu pekee ninachofikiria kwa sasa, namna gani Tasha atazipokea hizi taarifa.
Kwenye hilo mama, nakuomba nikushauri. Tasha hastahili kuzipokea hizi taarifa. Mi naona tutafute njia rafiki ya kumfikishia hizi taarifa, ila sio kumwambia moja kwa moja. Japokuwa hali yake imetengamaa, ila huwezi jua ukimpa hizi taarifa anaweza kupata madhara makubwa zaidi, au hata tukampoteza.
Kibendu, samahani sana. Najua unastaajabu kuona ugeni kama huu, lakini hapa sipo kama wasela. Nataka tuongee kama vijana, tena vijana ambao tuna uweredi wa kutosha. Tuongee vitu tuelewane, tutoe hayo makando kando na tofauti zetu zote. Najua mwanangu mwanaharakati kama tulivyokuwa sisi. Tukumbuke mesali na semi nyingi kwa wazetu ambao sisi wala vijiti wenzetu. Tuliambiwa different color one people. Huu ni Lucky Dube. Lakini haitoshi, The Wailers mwenyewe walizungumza tena, Bob Marley ndo alikuwa mwandishi wa ile nyimbo African Unite. Hii yote nini? Unazungumziwa upendo na amani. Kubwa lililonileta hapa mimi, nimetimiza majukumu yangu yote ambayo nilikuahidi mimi nitayatekeleza. Sihitaji tofauti, sihitaji instinzai zozote zitokee hapa, kwa sababu chochote tutakachofanya kinyume na haya maelekezo ninayokupa, hatutozulika sisi. Huyu mtoto ndo atakayeathirika, kwa sababu kwanza ni malaika, ajui baya wala jema kama tulivyo sisi. Kwa hiyo ninachokiona hapa ndugu yangu ni sisi kumaliza hizi tofauti ambazo zilizo baina yako wewe na Bwana Pweza, ili kusudi huyu mtoto apate kibali cha kupokelewa na wewe na aweze kuishi kwako. Tena ukizingatia Kibendu, hapa anaweza akaishi kwa uhuru na amani, kwa sababu wewe una mwanamke tofauti na huyu Balanjuna. Lakini naombi lingine ambalo pia ni la msingi sana. Ikumbukwe kwamba huyu mtoto alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na maanisha kwamba aliyekuwa mama yake alimtelekeza. Hivyo kila kitu kipo mikononi mwa polisi. Nilikuwa naomba mtoto huyu afike, zifuatwe kanuni, taratibu na sheria, protokoli zote zizingatiwe. Baada ya hapo wewe uwe mlezi sahihi wa huyu mtoto. Mwisho kabisa, nakuomba mpokee mtoto huyu.
Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Purchase your tracks today.
kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi.
Usiongee hivyo Kai, usiongee hivyo. Nawezaje mimi? Nakumbuka mwanangu nilimwambia surprise ya mtoto wake kuhusu kujua mtoto wake ni jinsia gani itakuwa surprise. Leo akipokea hizi taarifa ina maana ndio surprise yenyewe hii jamani. Hivi nafanyaje mimi, mbona kama nachanganyikiwa? Tafuta namna Kai, tafuta namna.
Tafuta namna, mimi sina chaguo lolote kwa sasa, sielewi.
Okay. Nimepata wazo mamangu.
Unafikiria nini?
Hivi unaonaje nikienda hospitali na kuonana na daktari wa Tasha anayemsimamia na nikamuuliza kuhusu kumfikisha Tasha hizi taarifa? Mimi naona itakuwa vyema zaidi kuliko kuwasiliana na Tasha moja kwa moja.
Hiyo nzuri mwanangu, hiyo itakuwa nzuri. Nenda usichelewe, nenda tukae.
Halo. Hao watu wote nataka usiku wa leo wamalizwe, kwa sababu hawana vifua vya kutunza siri. Maliza kabisa.
Yeah. Oh. Kila kukicha munani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila.
Ni nini kimekuleta hapa? Kuna chochote ambacho umekisahau? Na kama nafasi yako nafikiri wajanja wameshaiziba.
Cheko, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kufanya kazi tena na wewe, au sijaja hapa kuja kukuomba msamaha. Nimekuja hapa na habari moja muhimu sana, inabidi nikwambie.
Taarifa gani wewe? Kuna taarifa yoyote ambayo unahisi unaweza ukaniletea ikawa na maana?
Najua kama umefanikiwa kumuiba yule mtoto.
Mtoto gani tena? Mbona mwanamke wangu alikuwa mjamzito na unalifahamu hilo? Leo unakuja kusema nimemuiba mtoto? Mwanamke wangu ameshajifungua, hauna taarifa?
Cheko, kipindi unapanga mipango yote tulikuwepo wote. Kwa najua A to Z mipango yako yote. Najua kama ile mimba ni feki, najua kama mpango kumuiba mtoto tulipanga wote kwenye sebule yako.
Wewe unaongea mambo gani? Mbona unaongea vitu ambavyo hata mimi mwenyewe mhusika sina taarifa navyo? Kama ulikuwa unapanga hiyo mipango ni wewe na akili zako mbovu, lakini sio mimi. Wala usiniletee hizo habari, sizifahamu. Sawa? Ninachofahamu mwanamke wangu ameshajifungua, sasa hivi nina mtoto.
Umemwiba mtoto wa Zatiti. Na nikwambie tu, baada ya kufanikisha kufanya jambo lako, umemuumiza sana Zatiti. Imepelekea mpaka yeye kaamua kujiua.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Habari,
Safi dokta.
Dr. Naira.
Naitwa Mr. Kai. Samahani.
Karibu keti.
Sorry, nimeulizia nikaambiwa wewe ndio dokta husika unayedili na Mr. Tasha.
Ndiyo Mr. Kai, karibu.
Asante. Samahani kwa kukusumbua kwenye majukumu yako, ila nilikuwa na mazungumzo nyeti ambayo nilitaka nizungumze na wewe kama utojali.
Bila samahani Mr. Kai, tunaweza kuzungumza.
Kusema kweli dokta, nina taarifa za kusikitisha zinazomhusu mgonjwa wako Mr. Tasha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni vyema nikakushirikisha wewe mtaalamu kabla sijaonana naye.
Taarifa gani hizo?
Kwa bahati mbaya, mke wa Mr. Tasha amefariki dunia.
Shtuka.
Hivi wewe unajitambua kweli? Ni taarifa gani ambazo unakuja kuzileta za utani utani? Unajua tunapozungumza mambo ya serious, napenda na wewe uwe serious, lakini sio unaleta utani muda wote.
Siwezi kukudanganya. Zatiti amejiua baada ya kukosekana kwa mtoto wake. Na sijui hata huyo mtoto akikua, akija kujua kama wewe ndio umesababisha haya maovu yote huko nyuma, sidhani kama atakusamehe. Hiyo ni taarifa muhimu sana nimekuletea. Sina la ziada.
Huyu mpuuzi yuko serious au ananitania? Aha, analeta janja janja anidanganya pele niingie mkenge, sio? Acha nichunguze ili niweze kuconfirm.
Kwa hiyo nia na madhumuni ya kutaka kuzungumza na wewe, nilitaka nifahamu, je, ni sahihi kumfikishia taarifa hizi Mr. Tasha kwa wakati huu?
Hapana Mr. Kai. Kwa ushauri wangu tusimfikishie hizi taarifa sasa hivi Mr. Tasha. Tuangalie ni jinsi gani tutamfikishia taarifa hizi, kwani kufiwa na mke sio jambo dogo.
Sawa dokta, nimekuelewa na nitafata ushauri wako.
Nimekuambia hivi kwa sababu Mr. Tasha bado hajakaa sawa, na tukimpa taarifa hizi za msiba weza akapata pressure au hata ugonjwa wake kuwa mkubwa zaidi hapo. Na tuangalie ni njia gani nzuri ya kumfikishia ujumbe huu.
Bwana Buzure, mimi nimekuita kutokana na tukio zima lililotokea hapa nyumbani kwangu. Nafikiri unatambua kama jirani yangu.
Nafahamu sana kama limetokea swala la msiba hapa nyumbani kwetu.
Nashukuru Buzure, lakini kitu ambacho nimekuitia, naomba nikukabidhi baadhi ya majukumu hapa nyumbani kwangu. Buzure, naomba unisaidie kufuatilia kila jambo linahusiana na mji wangu kwa kipindi hiki.
Mzee Mkoloni, niko tayari kufuatisha maagizo yako yote kuanzia sasa. Najua msiba wako ndo msiba wetu sisi wote hapa wanakijiji.
Hello?
Halo,
Nahitaji kuongea na mwenye simu tafadhali.
mwenye simu? Kwani wewe hauna taarifa zozote za mwenye simu hii? Mwenye simu hii ni Zatiti ambaye amefariki.
Unasemaje? Upo serious kweli au unaleta utani?
Kwani wewe ni nani?
Ina maana huyu marehemu alifuta namba yangu?
Halo? Halo?
Unaongea na Chiko, mume wake na Zatiti.
Najitibu mafua kitaalamu, huku ni tiba mbadala. Tunapanga sana, kila mtu huku ni dawa hiyo hiyo.
Hamna kumua mafua.
Huku hakuna kuumwa mafua.
Kama kujifusha asili.
Ni tiba mbadala, tiba ya asili.
Sana kivumbasi.
Yaani hiki kinaitwa kivumbasi. Mwingine wewe uko maanisha wewe uko wengine.
Yaani unaweza kukaa mwaka mzima usiumwe ugonjwa huu.
Yaani mwaka mzima usiumwe mafua. Kama mafua yakusumbua unaweka haya majani.
Kivumbasi.
Hii ni tiba ya mafua na kinga kutokupata mafua. Inaitwa kivumbasi.
Mama kujifusha kiasili.
Mambo unaona hii hapa mti wake huu hapo.
Kivumbasi.
Tukitoka huko tunafungua Busati Herbal Clinic, tunauza dawa za asili.
Inaitwa kivumbasi.
Kwa hiyo unakaa dakika ngapi?
Ana feel. Ikishaisha tu ile ndani yake makali sana.
Kila ngapi kifua?
Na feel fulani hivi kama kifua.
Inaniwahi. Yaani inaweza kai kifua. Kwa kuanzia sasa kifua sinunui tena.
Hiyo kazi.
Hatima, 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 hatima,